Hebu eleza, wewe ni shabiki wake, tuambie.
Naam, ilikuwa Mimi nicheke. Nasa kwenye choo baada ya pale, mara baada ya kwenda chini kwenye canvas akawa ameshindwa kurecover kwa haraka, ikampa fursa Shabani Kaoneka kwenda kufanya finishing kwa sababu tayari Kaoneka alikuwa bado hajarejea kwenye utimamu wake wa kawaida.
Oh. Matatizo, matatizo, matatizo yameumbwa kwa mwanamume na Kareem Mandonga anapitia matatizo mazito.
Yani hana maelezo mengi, yani maelezo yake ni ndonga, ni ngumi. Shabani Kaoneka, hapo ulipo, kama umeshawishiwa mdogo wangu, umepotea njia. Wale wote waliokutana nao viazi, hasa umekutana na muogo wenye mzizi. Shabani Kaoneka, ujipange. Kareem Mandonga hana usalama na wewe. Yani kaa ukijua ukija Songea uje na jeneza mdogo wangu, sio stecha. Yaani uandae na jeneza yani. Ota pochi barabarani sio kusema ndo bahati yako. Ile ni zari ambayo imetokea tu. Umeokota pochi ukipita tena ulikuta.
Hebu eleza, wewe ni shabiki wake, tuambie.
Naam, ilikuwa Mimi nicheke. Nasa kwenye choo baada ya pale, mara baada ya kwenda chini kwenye canvas akawa ameshindwa kurecover kwa haraka, ikampa fursa Shabani Kaoneka kwenda kufanya finishing kwa sababu tayari Kaoneka alikuwa bado hajarejea kwenye utimamu wake wa kawaida.
Oh. Matatizo, matatizo, matatizo yameumbwa kwa mwanamume na Kareem Mandonga anapitia matatizo mazito.
Yani hana maelezo mengi, yani maelezo yake ni ndonga, ni ngumi. Shabani Kaoneka, hapo ulipo, kama umeshawishiwa mdogo wangu, umepotea njia. Wale wote waliokutana nao viazi, hasa umekutana na muogo wenye mzizi. Shabani Kaoneka, ujipange. Kareem Mandonga hana usalama na wewe. Yani kaa ukijua ukija Songea uje na jeneza mdogo wangu, sio stecha. Yaani uandae na jeneza yani. Ota pochi barabarani sio kusema ndo bahati yako. Ile ni zari ambayo imetokea tu. Umeokota pochi ukipita tena ulikuta.